Kufurahisha mashabiki, kapiga mwingi. Yaani yule ali ugali na sukari blaza. Yaani ukisikia mchezaji ambaye ali ugali na sukari ndio yule pale. Mchezaji wao anayekula ugali na sukari umemwona leo alichokifanya. Umeelewa? Sisi tuna wachezaji, achana na Simba. Sisi tuna wachezaji blaza. Yaani wachezaji wa hali ya juu, kalia hali ya juu blaza. Na hatuongei si kwenye mtandao. Umeelewa? Alafu sisi hatuchezi kitchen party. Umeelewa blaza? Kwamba eti twende bichi tubandike matangazo kwenye magari sijui na nini, sisi kwa Mkapa tunachafua hali ya hewa kama tulivyochafua.
Lakini kuna muda kama mlinyamaza hivi.
Iishe mpaka ishe, nishakwambia. Iishe mpaka ishe. Wao wanasema uwanja wameuchangia Bunju, kuna nini pale, kuna kiti. Kwa nini wasiende kutengeneza Bunju kwao? Hawajachangia kitu blaza.
Lakini wametengeneza kwa Mkapa ili wacheze
Huu uwanja wa Mkapa. Uwanja serikali sio wao, waende Bunju kwenye poli lao lenye nyoka blaza. Sio waje hapa. Umeelewa? Tunaambia hivyo. Umeelewa? Halafu wanakwambiaje yule Mwarabu tutakutana naye, na kweli Mwarabu tuko naye kwenye makundi, napiga nje ndani kwa mpira wao ule. Sio mimi, sio wao. Mimi sina mchezaji anaitwa Onana. Umeelewa? Mimi na Bakome na Siziki. Amepiga chuma ngapi leo? Amepiga tatu. Anakula ugali na sukari kapiga ngapi?
Moja.
Kafunga goli? Kama kafunga goli hajachukua 100,000 hii hapa. Hajafunga hata goli na hajasumbua. Kwa hiyo sisi Simba tuige sisi. Wakati tunasajili wao wanazurura.
Bwana Young Africans, Azam FC ni kama uwanja wenu wa uwani, yani mwembe wenu wa uwani, mnatikisa point 3 tu mnachukua.
Na ndio maana walihama kiwanja, ingekuwa kule tungewapiga 5 kwao. Ule ndio uwanja wetu. Huo hapa tumekaribishwa tu. Mimi nakwambia ukweli. Yaani tungeenda Chamanzi 5.
Hapa kama mko ugenini.
Wamepunguza magoli wamekuja hapa. Ndio maana mechi imerushwa rushwa na walijua kinachotakiwa kufanyika.
Kwa hiyo wanawaogopa kwenye kiwanja chao.
Yaani wale wanatuogopa, wana wachezaji wa kwetu masinichi wako mle mle, lazima tuwafunge tu. Maiki, wana wachezaji masinichi wako mle na tunawafunga vile vile. Watatu. Na leo nilikuwa nawaombea TFF bana, hata Shabani Juma mruhusu acheze. Hatujui Juma yuko pale. Angecheza na leo tungewafanya kitu kibaya sana blaza. Angalia team performance blaza. Tunamzinze mtoto wa Kitanzania mdogo anasumbua hivi. Amini usiamini. Tunamdasi ya basi haya.